Niko na shemeji yako.
Eh?
Niko na shemeji yako. Haya, nenda kalale huko.
Eh?
Kalale huko.
Wapi?
Wakatafuta sehemu yoyote.
Ngalale mitaroni.
Sehemu yoyote nenda, hata jalalani nenda, ila mimi niko na shemeji yako.
Lakini tabaki kukuombea.
Hivi naota ama?
Kuhusu
Hebu ngoja kwanza.
nini? Bwana vicheko vicheko nini? Unacheka nini?
Ngoja ngoja ngoja. Bwana, mimi siamini.
Kuhusu nini? Hata kujicheka.
Hatimaye urudi nyumbani.
Mimi nirudi nyumbani.
Oh, yeah. Mapenzi ya kweli huanza kwenye shida.
Oya vipi?
Oh, karibu.
Asante. Hivi mbona kulalalala namna hii vipi? Shida nini?
Naumwa hapa.
Hmm?
Kinzima nipo ndani hapa naumwa. Karibu kaa.
Aha. Shida nini sana mpaka unaanza kulalalala ovyo ovyo?
Hali mbaya, homa.
Mhm.
Homa imekuta ghafla hapa. Maana nimelala hapa. Mke wangu kapata dawa hapo.
Ah bwana, mimi sijapata ngonjera bwana hapa.
Si.
Nimepata bwana, nipata nini hela yangu. Nikupata vizuri bwana, nikueleza vizuri bwana, mambo ya kupatana patana mpaka nyumbani mimi sitaki. Uniambia saa 2, sasa hivi siku ya ngapi hii siku ya ngapi unafikisha mpaka kupata nyumbani? Shida nini?
Najua, ila sema ni yaani siku niliporudi nyumbani da nikaumwa. Yaani homa imenitokea ghafla. Muda wote nimelala hapa.
Ah bwana wewe.
Yaani sijatoka hata kutoka.
Wewe bwana, alafu nimefika mpaka kule mitaa yako kule huko huko, si umehama lini? Si umekimbia kodi? Umehama kitambo sana kule, nimezunguka mtaa pale nakuuliza uliza wapi kwa huyu jamaa, nimefika mpaka huko.
Maisha.
Kwanza umenisumbua hapa. Kwanza naenda kusumbua utanipa hapa saizi hapo.
Hapa sina hela hapa.
Aha, kia Mungu.
Unacheka nini sasa?
Lazima nicheke mdogo wangu. Jana nina furaha. Yaani nimetoka dukani nipo kinyonge, nimebeba kama haya mafuta. Nikasema nije niweke haya mafuta afu nije. Afu hatimaye Mungu, kwani leo Jumaa ngapi? Jumapili Mungu. Aliona mdogo wangu umerudi.
Mimi sikia sasa. Mimi sijarudi hapa nyumbani, sijui nimekuja kuishi na wewe, sijui nimekuja kufanyaje. Ndio vicheko vyako havikusaidii chochote. Leo nimekuja na nina shida. Nataka unisaidie. Utanisaidia?
Shida tena, sio kurudi moja kwa moja. Sasa
Nataka unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani?
Naomba namba ya mama.
Kwa hiyo umerudi hapa kisa namba mama, no?
Ndio, nataka kuongea na mama yangu. Naomba wewe maana
Hebu toa upuuzi wako hapa. Unataka kuongea na mama? Hapa ni kwako.
eh?
Mimi na wewe. So nimepanga mimi hapa nyumbani.
Wapi?
Mimi na sasa kwangu ndio na wewe kwako bana.
Kwako.
Niambia huna hela hapa.
Hapa muda wote nimelala sasa, ila nitafutaje nimelala. Ila sema nini?
Hapo nakupata mimi kwanza nijue unataka kulala.
Kuna jamaa wangu nimpigie hapa hapo.
Ah. Biashara hii biashara kupitana bwana, mimi biashara kupitana hela mimi nafuata mpaka nyumbani bwana, nishakwambia mimi sitaki biashara hii.
Ngoja jamaa wangu nimpigie hapo. Ngoja kuna jamaa nimpigie hapa hapo nione nafanyaje ili nikupe hela hapa bwana.
Unapokumbuka hapo kipindi kile umenilaza nje. Alafu hazijapita hata wiki usijifanye umesahau.
Afu usinitoe kwenye mood saizi. Yaani nina furaha leo.
Sasa ni kwangu hapa.
Yaani nina furaha. Afu nataka kunitoa kwenye mood maskini ya Mungu. Hebu tuache masaa, hebu ingia ndani kwa Enjoy nani.
Si, nisikilize. Namba ya mama napata au sipati?
Serious.
I'm serious. Namba ya mama napata au sipati? Basi nataka kujua hiyo. Kwa sababu hapa nataka nikampigie mama, mimi nimemiss mama.
Ah.
Maana siku zote kila nikikwambia nataka kuongea na mama. Oh, oh. Wewe unahisi naenda kumwambia siri zako.
Tukubaliane.
Sasa nataka namba zake.
Tukubaliane. Kama nakulia namba mama, unabaki. Ndio.
Ngoja nimpigie jamaa wangu hapa. Kuna
Mimi mambo ya bwana, mambo ya kupitana mimi kutoka kupitana bwana, mimi sitaki bwana.
ngoja nimpigie hapa na Nimelia sasa hivi tu.
Ya kijinga haya bwana.
Halo.
Oi.
Ah, jamangu hapa naumwa hapa.
Unaumwa?
Eh, ndio hivyo ila sasa na shida hapa. Kuna jamaa ananidai hapa. Naomba hebu nifosie kama 10,000 hapa.
Sasa hiyo mwanangu nawe wewe unazingua bwana.
Ndio hivyo hapa amenifuata sasa hivi hapa.
Aya, nipe namba zake hapa namtumia baadaye. Ila baadaye nitakuja kukuona hapa mtaani kwako.
Hapo angani nikutumie. Nasikia sasa. Wewe nigee hiyo namba yako afu nikutumie.
Mwanangu utatuma na kutolea mimi bwana na hakuna kupokea na nini?
Anamaliza. Wewe anamaliza, mimi namwaminia.
Si.
Sema naumwa hapa. Yaani wiki nzima niko ndani hapa.
Biashara mambo kuna nani kuzungumza fulani nataka hapo. Bwana andika hapo.
Wewe bwana, hiyo namba yako hapo hivi nimtumie.
Napiga kwenye simu yangu unaongea naye safi safi. Hapa hapa. Sitaki nikupe namba tuende kama hivyo sikupi.
Ah.
Baki hapo nakupa namba ya mama.
Basi mpigie niongee naye afu niondoke.
Uonge naye nini? Hapa hapa uondoke uende wapi? Kwani sijaona mzigo wako umeweka wapi?
Iko hivi, eh?
Mzigo wako ule wapi?
Achana na maisha yangu. Wewe iko hivi. Namba mama anahitaji niende nayo. Sawa? Nataka niende nayo. Sio kama nataka kuongea naye hapa. Mimi nishanunua simu. Kama nataka na mimi nikupe namba yangu. Haya.
Mimi sitaki, sina shida ya namba yako bwana.
Sawa.
Hebu acha basi.
Namba mama napata sipati?
Na hivi haupati namba ya mama.
Au nipi? Lazima nitajua pa kutafuta.
Sasa unaenda wapi sasa hivi?
Maisha mema.
Sasa ngoja tupike kidogo.
Nitakula chakula chako.
Ah,
Mambo haya kwamba kijinga kabisa mwanangu. Kama mimi sikupata na nikopesha tena hela bwana.
usiwaze.
Mimi nimeshakupa namba nyumbani, nishakwambia mimi bwana, ila unakwambia mnakupa muda wakati, mnakupa muda wakati bwana. Unasikia? Au mapema tu.
Usiwaze, anamaliza kwa sasa hivi hapo.
Baridi, fresh.
Oh, yeah.
Kwa fresh mwanangu, tutazidi.
Uhakika.
Mapenzi ya kweli huanza kwenye shida na ubaki kwa ya kweli hata maisha yakibadilika. Yeah. Yeah.
Mtaani kwangu hapa. Unajua zile.
Sawa.
Welcome sana mageto. Tunaenda kwa Madiba tu sisi hapa. Tuagilisi, unaelewa? Hapo ndo mwisho.
Haya, twende.
Mlango sifungagi mimi, si unajua zile. Choma.
Oya. Mama la mama.
Karibu.
Vipi?
Poa.
Kwa kinyonge.
Poa, karibu kae.
Mimi sikai, unajua. Niambie.
Poa.
Sijakuzoea hivi bwana. Mchangamka, sijakuzoea hivi. Vipi mbona hivyo?
Sana.
Unaumwa?
Nasikia vibaya.
Umepima? Shida nini?
Sijui, nasikia tu vibaya.
Basi ndio tukapima. Unajua mimi na yeye. Shida nini?
Sijui, mimi najisikia tu vibaya. Mwili wangu hata sielewi.
Usifanye hivi bwana. Tu vibaya tu nijisikie hivyo.
Ndio, mimi nasikia vibaya. Sielewi mwili wangu.
Sasa vipi? Kwa start ya?
Hapa naweza kupata. Kwanza hapa nilipo nina mawazo ya mdogo wangu, sijui hata yuko wapi.
Sijui kwanza. Mdogo wako?
Amna. Mkaka fulani hivi amzoea kunichotaga maji humu ndani. Sasa simuoni saizi, anasikia kaka simuoni.
Hebu achana naye, kwa mtaja maji tu sasa mdogo wako mtaja maji wewe una mwanzo wa nini?
Sasa hivyo maisha sasa kama hivi nafanya kazi peke yangu na nikuta sasa nimechoka sasa.
Sasa huyo mtu sio ndugu yako, hamjuani, ni maji tu anachotea ndio sikie vibaya bwana kwenyewe.
Sasa kama wiki nzima nimefanya kazi peke yangu, sasa nafanya nini jamani? Mimi nachoka.
Nimetoka huko nije kupoa kwako ananiambia.
Nimechoka ndio najisikia vibaya, kwanza siko poa.
Poa basi kama jisikia vibaya ila subiri baadaye nyumbani. Anakupenda.
Nipate zawadi. Ni mchungu. Thank you. Bye.
Babu kubwa. Vipi shule unaonaje? Sio Afrika Kusini kwa tafutaji.
Kweli kwa bomba.
Ah, hiyo kawaida yangu, wazee wananijua wote mtaani, hapa nikinda na kinda kweli. Sigusi gusi. Unajua kwa nini? Yaani ukigusa gusa wala kusala. Sikia ndio na nini ndio nini. Au ikamia kama hivyo. Unaonaje?
Iko poa.
Endelea au umetoka?
Nichoke. Kwa nini nichoke?
Tulikesha tukipanga maisha ya kesho, nikiahidi nitakutoa kwenye machozi ya leo, lakini bado maisha yanatutupa huku na kule, na wewe unatamani.
Ah, homa mwanangu. Homa kali.
Sasa mbona sikuelewi? Au niambie kama unaumwa nipiga simu wewe unadaiwa nini? Mwanangu maisha mpaka lini? Mbona sikuelewi mwanangu wewe?
Sasa lile nyoka nilikuwa nalo basi. Nimefanya kupewa ofa hapo na boda hapo. Mida fulani iliyopita ile nikakupigia.
Huyu shemeji yako yuko wapi? Huyu shemeji yangu mimi yuko wapi?
Oh, katoka nje kaenda dukani hapo kuchukua dawa. Sasa naona kaenda muda mrefu.
Mwanangu naambia yule demu mwache. Maisha gani haya eh?
Sina yashaanza malaya huko, maana harudi.
Mimi nakwambia mtafutie shemu biashara afanye. Wewe mwenyewe maisha yenyewe huyawezi unakimbilia kuoa. Wala sasa wengine kuoa kwa mambo kama haya haya. Wewe unaumwa hapo, huna dawa, huna akiba. Eh? Kule yenyewe umekimbia kodi, umehama. Unatia aibu mwanangu. Haya maisha gani mpaka lini? Eh? Wewe mpaka lini kila siku mkeo akusaidie mara hivi?
Ah, napambana tu mwenyewe.
Sasa kwa hiyo umepima au hujapima?
Ah, pima wapi?
Au ndo unakunywa hizi? Sasa wewe mwanangu maisha yako magumu kweli. Sasa wewe hizi panado hizi zinasaidia nini panado? Upime ujue afya yako ni inakuwaje?
Nitapima na hela.
Kuna dili ipo kati hapo.
Kama dili tupeane hayo.
Tunaenda kulipiga, tunafika maskani tunalijadili.
Dili gani sasa? Ndio unasema.
Subiri tufike maskani hapo tunajadili tunaishi kibabe. Tuongee muuni
Wawa. Mpaka mwisho.
Bye bye.
Dada yangu malaya, maisha yapo feri na pambana, macho nipo gizani, lakini bado nasimama.